Kijiji.
Kazi imemshinda na chama kimemshinda. Sasa basi, sisi kama chama tutadili na yeye kwa muda ambao ametusumbua na kwa muda ambao tuliompa. Ni muda ambao sio yeye kushindwa kazi, unamshindwa mtoto wako. Ni kitu ambacho hakiwezekani kumshindwa mwanao. Mimi nimeona Mwaja anatufanyia ujanja ujanja. Nimempa siku 3 tu achague afanikishe zoezi au la, tumle nyama yeye. Hiyo ndio habari njema niliyowaletea leo. Ndani ya siku 3 mbele, shughuli ya kwa Mwaja itakuwa imeisha. Tumeelewana? Uchenje, uchenje,
Uchenje,
uchenje, uchenje,
uchenje,
uchenje kwa hela mlengo,
uchenje.
Sasa tuendeleeni kwenye majukumu mengine, twende tukafanya majukumu mengine.
Shule ya kijiji. Shule imekuwa gumzo, matatizo, na hakuna mwenye uwezo wa kuweza kutatua hili janga. Shuleni hapa kaliki.
Mbona niambie kilichoendelea kwa mwalimu? Maana naona hapo umekuja umekaa tu umepoa nini eh?
Yaani shughuli yangu wewe acha tu. Nimeenda nimefika mpaka kwa mwalimu. Nimefika pale kwa mwalimu kaniambia nimsaidie kazi za nyumbani. Nimemsaidia kazi za nyumbani pale, nimemuoshea vyombo, nimepika, nimemaliza, nimemtekea maji. Mwalimu ananiambia nimlishe. Ananiambia nimlishe, yupo tumbo wazi. Nikaamua tu niondoke.
Si unajua sisi wanafunzi, walimu wenyewe hawa sasa hivi wapo hawajaoa. Angeweza hata kukubaka. Pole sana.
Haya.
Sawa, hamna shida.
Vipi mwalimu, unafikiria nini mpaka sasa hivi? Maana uliniambia utakuja kunipa jibu, halafu sija kuona.
Mama Vumi, mimi labda niseme kitu kimoja. Cha kwanza mimi sina cha kukulipa, bali Mwenyezi Mungu ndiye atakaye kukulipa. Mimi bwana, niseme kabisa uganga ume nimeutaka. Sijajipendekeza, ila mimi ndo nimeutaka kwa sababu hata siku mbili naona hata nyama tunakula kula. Watu wanaleta majogoo pale jioni, mtu akitoka mteja tunagawana nyama ile, tunakunywa supu, mbuzi hawa tunakula, mtu analeta hela, unanipa na mimi riziki, ninalipa pale pango. Kwa hiyo mimi niseme siwezi kukuangusha. Na mimi ndoto zangu nataka niwe mganga mkubwa Afrika Mashariki. Niwe mganga wa Simba au mganga wa Yanga. Yaani Simba ukienda kucheza mpira, mimi ninakaa kwenye basi la wachezaji mule na kina Ateba.
Nimekuita hapa shangazi, siku hiyo tulivyoongea nilikuelewa, nikajua shida nini, na ndio maana nimekuita hapa. Nataka na mimi niwe upande wenu, niwasaidie ili mtoto aweze kuhudhuria shuleni na aendelee kuja shuleni na apate mahudhurio mazuri. Sasa mimi nitajaribu kusaidia. Ninachotaka tu kukuomba utafute vijana wa kwenda huko shamba, na nitakupa pesa kidogo ili ununue mahitaji ya nyumbani yote, unga, mafuta, maharage, na pesa kidogo nitakuachia kwa ajili ya matumizi madogo madogo.
Nakaa na mbuzi. Na Yanga ukienda kucheza mpira, basi mimi nikae na kina Aziz Ki wale, yule aliyekuwa na domo hivi yule. Niwe nashikilia mbuzi au paka au pusi, na mimi ndo ninapita kuloga. Na hata ukisema tunaenda kucheza na Waarabu, mimi ndo nikawe mganga ni trend.
Ndio malengo yangu niliyokawa nayo.
Sawa, hapo umefanya vizuri sana. Kwa sababu si unajua mwenyewe pale nyumbani sasa hivi wagonjwa wamekuwa ni wengi, foleni imekuwa ni nyingi mno. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji mtu wa kunisaidia. Wewe mwenyewe umeona nimekusaidia, mambo yako sasa hivi yamekuwa mazuri, yanaenda vizuri. Alafu hata ile kinga nilokupa ile kinga ni kubwa sana. Yaani hakuna mchawi yoyote anaweza kukugusa popote utakapokwenda. Hata nikikwambia twende wapi, sasa hivi unasafiri, hata Ulaya unaenda. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji sana mwalimu kampani yako, nahitaji unisaidie katika kazi zangu za uganga.
Hilo mama limeisha. Yaani na mimi mbona sasa hivi mganga Kamevunda, sio mwalimu Kamevunda, mimi sasa hivi mganga Kamevunda. Wewe tuko pamoja, hamna kinachokaribika.
Basi sawa.
Haya.
Naomba basi unisindikize pale tukachimbe mzizi mmoja wa dawa unaitwa kisegese. Maana kuna mgonjwa pale nyumbani anahitaji dawa hiyo.
Sawa, haina shida.
Haya.
Nitaenda kuongea na kijana mmoja, enda atatafuta wenzake. Pia umeniambia kuhusu unga, maharage, sukari. Nashukuru sana. Pia umeniambia na hela, yaani ndala zimeisha. Mimi na nguo zangu nazo zimeisha. Kwa nitaenda kununua nguo. Nashukuru shoga yangu.
Na kama utapenda nimchukue Shamila nije kuishi naye hapa nyumbani kwangu, kwa sababu Shamila akipata elimu vizuri atakuwa mkombozi wako baadaye.
Basi sawa mwalimu, ngoja mimi niwahi nikamtafute yule kijana ili akawatafute na wenzie ili niwalete.
Sawa, haina shida.
Haya, kwa heri.
Nasikia mwanamke Mvunda na matatizo yake huko nyumbani kwake mwenzangu. Maana saizi shuleni hauzuri mara kwa mara.
Misi hata apigi mpole.
Alafu walimu hao ambao wapole hawapigi sana, yaani mtu apige achape afanye chochote, ndio walimu ambao hawafanyagi kazi, yaani wanafukuzwa shule muda mrefu, sijui kwa nini.
Alafu kuna topiki fulani hivi ya biology sikuiweza, lakini sasa hivi naiweza. Sijui mwenzangu.
Topiki gani mwenzangu?
Characteristic of living things.
Mwenzangu mimi masomo haya ya kisayansi sayansi sijui living six living six siyaelewagi mwenzako. Mimi hapa. Hebu ungenitajia ya masomo mengine, mimi ningeelewa. Haya masuala ya biology nitakudanganya mwenzangu, labda umsubiri mwenyewe mwalimu.
Haya, ila mwalimu atanifundisha Kamevunda mpaka akija shuleni atanifundisha. Asipokuja basi.
Na nimekutafuta kote, kumbe umekaa huku. Nilikuja kukuaga.
Unaenda?
Naenda nyumbani mwenzako, nimekuja kupata shule, mdogo wangu anaumwa, alafu bibi katoka.
Haya sawa rafiki yangu, mimi nipo.
Haya sawa, ila mimi nishaomba ruhusa kwa mwalimu, ila baadaye wakaanza kugawa madaftari, usisahau kunichukulia.
Sawa Suzi, hata usijali, imeisha.
Haya, bye.
Haya poa.
Karibu shoga yangu, na umejua kweli kuniwahi, maana nilikuwa nakupigia simu.
Mimi nilikuwa najua tu shoga yangu ndo muda wako.
Asante.
Na nasikitika na naumia sana kukuona upo hapa na kwenye hali. Una vyeti vyako, yaani kwamba una taaluma yako ambayo ilikuwa inakufanya wewe ni kama mwalimu, lakini leo hii nashangaa umeacha ualimu, unakuja kwenye vazi hili, unakuwa mganga wa kienyeji, unakuwa kama Mohamed Ali Mkanga au Unyoya. Yeye mwenzio majini alimtaka, lakini wewe uganga unautaka.
Labda Songe, mimi nikuelekeze kitu ambacho usicho ukakielewa. Siku zote maisha ni kuchagua. Kile unachokichagua ndo mtu kinachomfaa. Kwa hiyo siku zote maisha hawapangiani. Mimi sawa, nimetoka kwenye ualimu, nimechange life.
Sijui umenielewa? Nimechange vibe, nimekuja kwenye uganga. Haya ni maamuzi yangu mwenyewe. This is myself. Mpaka kutoka kwenye ualimu kuja kwenye uganga. Nimejichagulia mwenyewe. Nimefanya kazi ya ualimu zaidi ya miaka 5. Sijaona faida yoyote. Alafu wewe sio mgeni wa maisha wanayokaishi walimu. Wewe mwenyewe unaona katika watu ambao wanaishi maisha magumu na maisha ambayo yakustahiki waishi hivyo kama walimu. Afisa elimu sisi bosi wetu anaishi maisha mazuri sana kuliko mwalimu. Madaktari wanaishi maisha ya kurelax sana kuliko walimu, hali kadhalika wabunge. Sisi tunaishije maisha haya?
Ingia basi hata ndani.
Kwa sasa hivi hapa ndio umenitupa mkono.
Basi sawa. Wewe nenda kazungushe zungushe, baadaye uje. Nitakupa hela yako. Leo nitakupa na hela ya kuweka vocha vocha, si unajua.
Haya, usijali shoga yangu.
Haya, poa.
Haya, poa.
Karibu.
Haya, asante.
Kupanga ni kuchagua kweli, lakini wewe umechagua sicho. Kitu ulichokichagua mara ya kwanza baada ya kusoma chuo ukaamua kwamba nataka nisomee ualimu na ukawa mwalimu mpaka sasa hivi. Leo hii ilikuwa sio eti je tena uje kuchagua uganga wa kienyeji. Yaani ile ualimu uliochagua ndio ulikuwa sahihi. Lakini leo hii umetoka unakuja kuwa mganga. Hiyo 500,000 unayoisemea ndio ulichagua mwenyewe. Lakini leo ukitaka mafanikio ya haraka nayo yanaumiza.
Nilivyokuwa nimechagua kuwa mwalimu, hamna mtu yoyote aliyekanishawishi. Na mpaka nimetoka kwenye ualimu kuja kwenye uganga wa jadi, hamna mtu yoyote aliyekanishawishi. Ni mimi mwenyewe maisha yangu, this is myself. Nimeamua mwenyewe. Sijui mnielewa, sio mtu kunipangia.
Ila nikwambie, jifikirie mara mbili. Mimi nitarudi tena.
Wenzako wanapata hela za kueleweka. Wewe mimi mwalimu, mwalimu, kazi ya kulogwa mafua tu miaka 5, sijui miaka mingapi. It is my life. Haya maisha yangu ndo maisha yalivyo. Binadamu ukiona huko akumefeli, nenda kapakie mchanga. Umeenda kupakiza mchanga huko kwenye mchanga kuja kutoa kaoshe magari. Umeenda kuni magari sijui kujaeleweka, nenda kachome mahindi. Hayo ndo maisha ya Tanzania. So unafanya kazi moja hiyo hiyo haikupi manufaa huko utoko uliko nkakomaa huko. Unakuwa kama akina Atumu toka walivyokaanzisha library hapo hapo kachumba hapo hapo, basi tanua weka hata nani vibodi mouse watu waonekane umechange vibe biashara. Wewe upo hapo hapo, upo hapo hapo. This is my life.
Mchinja kuku, mimchinja kuku, imani yangu imeniponza. Mimchinja kuku, mimchinja kuku, mimchinja kuku, mimchinja kuku. Sina cha kujivunia hapa mchini.
Na hakuna mwenye uwezo wa kuweza kutatua hili janga. Shuleni hapakaliki, hapasomeki, hapafundishiki, kila kukicha vimbwanga. Walimu wamekaa vikao na wanafunzi nao hawajui mwisho wao. Oh.